Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukusudia kupeana faida ya somo ambalo la kuondosha ugumu wa kimaisha. Lakini leo tutazungumzia ugumu wa kimaisha upande wa maradhi. Yawezekana mtu inafikia hatua una maradhi ya majini yanakusumbua sana, umetembea sana mashariki magharibi, umetafuta walimu wengi sana waweze kukusaidia, lakini unaona jambo bado. Lakini pia vile vile yawezekana haupendezi wewe, umefanyiwa hasadi kiasi ambacho hakuna anayekutaka. Kazini ni mtihani, nyumbani ni mtihani, kwa maana kazini ni matatizo ukienda, nyumbani pia vile vile ukiwepo ni matatizo. Sasa hiyo hali kama hiyo inaweza ikafikia hatua hujui nini sababu kilichopelekea hivyo. Sasa basi nikwambie sababu hiyo, ikiwa ni kwa maana umelogwa au ni majini chochote ile, au ni sababu ya husuda tu, una hali ya namna hiyo, hautamaniki katika mtaa, mabalaa yanakuandama. Yawezekana muda mwingine familia kila siku watu wagonjwa, Familia watoto wamesoma, lakini watoto kazi hawapati, wana mabalaa. Iko familia za namna hiyo. Wako watu wengine wana Mwenyezi Mungu kawajalia, wana bahati wamesoma, lakini hakuna ambaye anayepata kazi. Na wengine pia vile vile watoto wazuri katika familia wanajibidiisha katika mambo ya kheri, lakini utakuta muda mwingine kuolewa, watoto kuolewa hawaolewi. Yawezekana hasadi imekukumba wewe, matatizo yamekukumba wewe, au imekukumba familia yako. Sasa kama familia, hebu chukueni maji mengi, aidha kwenye ndoo, yawekeni mbele yenu, mnaweza mkaizunguka ile ndoo alafu mkasoma dua hii, au wewe mwenyewe uko peke yako, chukua maji mengi kiasi ambacho unaweza ukaoga, yaweke mbele yako. Baada ya kuyaweka mbele yako, somea visomo hivi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakaposomea hivi visomo kisha ukatumia hayo kwa muda wa siku 7, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo ambalo la mabalaa, hasadi, kuharibikiwa mambo, ugumu wa kimaisha ambao wewe huuelewi kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea hali hiyo. Hii kwa wewe jitahidi ujisomee mwenyewe. La ukishindwa, unaweza ukamtafuta mtu anajua kusoma akakusomea, au ukasema shekhe tusomee, sawa, pia vile vile ukasomewa, ndugu yangu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaelekezana. Kwanza utumie mwenyewe. Suala la kuwa mpaka shekhe nisomee liwe wewe huwezi, lakini kama unaweza usije ukawa unajitia hofu, nikisoma mimi itakuwa labda haifanyi kazi. Haifanyi kazi vipi? Mungu anasikia, soma. Sawa, soma tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kujibu. Kwa hivyo dua yetu ambayo nakuelekeza utasoma dua zifuatazo. Ya kwanza utasoma surati Al-Fatiha, alhamdulillah, kwa kuanza na bismillahir rahmanir rahim, maana a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha bismillahir rahmanir rahim mpaka mwisho kwa idadi ya mara 41. Surati Al-Fatiha alhamdu hiyo kwa idadi ya mara ngapi? 41. Kisha baada ya hapo ukimaliza hivyo utasoma dua ifuatayo: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii nao pia unaisoma kwa idadi ya mara 41. Nisikilize vizuri ndugu yangu. Ukimaliza hapo utasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni ile ambayo inaosomeka hivi: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Hii ni Ayatul Kursi, nayo unaisoma mara 7. Unasomea maji yale mara 7. Kisha baada ya hapo unakuja unasoma Qul a'udhu birabbil falaq, Suratul Falaq mara 7. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, au qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Nayo unaisoma mara 7. Kisha baada ya hapo ukimaliza hiyo unakuja unasoma Suratun Nasi, qul a'udhu birabbin nasi mara 7, ambayo nayo bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nas min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Hii unaisoma pia mara 7. Unapomaliza puliza yale maji, sawa. Kisha yale maji yako yale ni maji ambayo utakayoyatumia kwa ajili ya kuoga. Ndugu yangu, kama kuna mabalaa ya majini yanayokutesa wewe yanakuachii, kuna mabalaa kadhalika vile vile ya mauchawi, ya husuda, vijicho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Kikubwa ni yakini, sawa. Kikubwa ni nini? Yakini. Unapofanyiza haya mambo ni kwamba yakini, kwa maana nafanya hili jambo na muomba Mungu na Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi. Sio unasema najaribu kama Sheikh alivyosema, kwanza nijaribu nione. Hapana, haya ni masala ya dua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka yakini, muombe Mola wako, tatizo litaondoka. Sawa ndugu yangu, eh? Usikate tamaa. Hakuna kukata tamaa. Usikubali kukata tamaa. Usikubali kukata tamaa. Usikubali kukata tamaa. Inawezekana mwingine ushafukuzwa kazini, eh? Au mwingine watoto wote wanaumwa, wamefanyiwa, wameharibiwa maisha, wanaumwa, wanapata tabu. Au wewe mwenyewe unapata tabu kiasi ambacho haupendezi kwa ndugu na majamaa. Usikate tamaa kakangu, usikate tamaa dadangu, usikate tamaa mama yangu, sawa. Usikate tamaa ndugu yangu, muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati unafanya hivyo, hakikisha wewe mwenyewe mwili wako uwe msafi, sawa. Mwili wako uwe msafi. Siku moja sahaba mmoja anaitwa Saad alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, naomba niombee dua, chochote nitakachomuomba Mungu, Mwenyezi Mungu aniitikie, Mwenyezi Mungu anikubalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saadi, atibe mataamaka. Saadi, moja, ukitaka dua zako zijibiwe, basi kwanza we mwenyewe jitahidi, hebu fanya vizuri chumo lako la chakula, kula chakula cha halali. Kwa hivyo hapa maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba wewe katika dua zetu hizi, upande wa dua, tujitahidi sana riziki zetu tunazotumia ziwe za halali, sawa. Maanake muda mwingine ukajikuta unasoma dua, lakini kumbe ukitoka hapo we mwenyewe riziki zako za uongo, utapeli, kule dukani kwako unafanya mambo ya dhuluma tu, umeweka hata vibaba vingine, kile kipimo cha kaele cha kupima kile ni cha wizi, unawaibia watu. Yani maanake riziki yako ni ya haramu, unawalisha watoto wako haramu. Sasa muda mwingine unaweza ukajilaumu upande wa riziki zako kwamba ni ngumu, mambo magumu, kumbe tatizo ni wewe mwenyewe. Hakuna aliyekuloga, ila ni mfumo tu wa riziki zako, sawa, unazitafuta riziki ya haramu. Kwa hiyo tujitahidi nao pia vile vile tuchunge sana tunapoomba dua, mwili kweli uwe msafi. Pia vile vile unajitahidi riziki yako unakula ni ya halali, inakuwa ni kheri zaidi. Kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona faida zake. Na pia vile vile kwa sababu miili yetu ndivyo hivyo tena, imekuwa ni mtihani, basi jitahidi hata mwanzoni unapotaka kusoma dua, anza na istighfari nyingi kidogo, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kisha unaingia katika jambo lako, unatawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia uwepesi. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu. Kama hujanielewa vizuri, basi insha Allah utanipigia kwa namba za simu nitakazokutajia sasa hivi. Lakini yale maji utatumia kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kama umefanya kwa ajili ya familia, hivyo hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Sawa sawa.
Kwa maana kwamba nadhani utakuwa umenielewa kwa vizuri kabisa insha Allah. Ama namba zangu za simu ni kama ifuatavyo, ni 0716447727, 0716447727 au 0762664094. Kwa wale ambao waliokuwa nchi za mbali, manake hapa kati nilikuwa nina safari kidogo, nilikuwa nimefanya safari ya Kenya mpaka Uganda, lakini kwa sasa nimerejea, niko nchini Tanzania. Kwa ofisi yangu iko Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Kisiwani, katika madrasati ya Anwaru Shamsia. Kwa ukifika hapo tutaweza kuwasiliana insha Allahu. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanajua nimesafiri, sasa nimerejea. Kwa hiyo utanipigia kwa namba hizo, lakini kama uko nchi za mbali utaanza kwa kodi namba, kwa maana alama ya jumlisha 255 762 66 40 94 au alama ya jumlisha 255 716 44 77 27, kwa maana ya plus 255 762 66 40 94 au plus 255 716 44 77 27. Ni mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura, Maalim Suleiman Ngusura. Ukinipigia hizo namba, ukiona simu inachelewa kupokelewa, ujue muda mwingine tunakuwa tuko bize sana, sio kama maana tumedharau, la, hapana, ni ile hali ya ubize wa kutumikia jamii. Kwa hiyo inshallah usikate tamaa, unanipigia hivi, ukinikosa utanipigia tena, basi inshallah mwisho tutasikilizana, tutajua namna gani ya kushauriana au kuombeana dua kwa namna moja ama nyingine. Na dua tunaziendesha kwa watu wa mataifa yote na sehemu zote, popote pale ulipo duniani, na kuombea dua popote pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dua inakufikia. Usije ukafikiria tu wewe kwa sababu huko mbali huko, huko Denmark huko, sema hapana, huko dua haiwezi kufika. Haifiki vipi? Na wakati mchawi akiwa Afrika akikuloga huko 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 na uchawi unakufikia. Vipi uchawi ukufikie na dua isikufikie, hali ya kuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo inshallah tunaombeana dua kwa mtu popote pale ambapo yeye alipo. Kikubwa tuwasiliane, tutapeana utaratibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri sote kwa pamoja, na atuondoshee matatizo na mitihani ya namna mbalimbali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alkamalu lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.